Hello, habari ya saizi, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tunaenda kuchambua kuhusiana na ugonjwa wa figo. Dalili za ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanatumia gharama kubwa sana, hasa katika nchi kama Tanzania, lakini pia na duniani nzima. Ni miongoni mwa magonjwa ambayo yana gharama kubwa sana kwa upande wa matibabu yake. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba, lakini pia lazima ufahamu dalili za mwanzoni kabisa. Ndipo utapata dalili hizi utajua kabisa niko kwenye hatari au nina viashiria vikubwa ambavyo vinaonyesha kwamba nina ugonjwa, kama dalili za ugonjwa wa figo. Dalili za ugonjwa wa figo, madhara na jinsi ya kudhibiti ugonjwa wa figo. Moja ya viungo muhimu sana katika mwili wa binadamu ni pamoja na figo. Figo ndio huhakikisha kwamba sumu zote zinatolewa nje ya mwili wako kwa njia ya mkojo. Kwa kawaida binadamu wengi wana figo mbili, figo ya kushoto na figo ya upande wa kulia. Ingawa kuna baadhi ya watu wachache ambao wanazaliwa wana figo moja. Sifahamu dalili za ugonjwa wa figo, ambapo by summary, kwa maelezo mafupi kabla sijaingia kuelezea zaidi, ukiona viashiria hivi ni miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha ugonjwa wa figo. Kumbuka, dalili hizi hazitoshi kusema wewe ni mtu ambaye ana ugonjwa wa figo. Unaweza ukawa na dalili hizi lakini zikaingiliana na magonjwa mengine. Dalili hizo ni kama kuvimba uso na macho, kuvimba miguu, kukojoa sana hasa wakati wa usiku, uchovu wa mwili, maumivu ya kifua na kupumua kwa shida, kuwashwa kwa mwili, mwili kupata michubuko kwa urahisi na kadhalika. Ukiona moja ya dalili hizi, ni vizuri sana uwahi kituo cha afya au sehemu yoyote ambayo ni hospitali karibu na wewe kwa ajili ya kufanya vipimo. Tunasema unaweza kupata shida ya kuvimba mwili mzima kuanzia uso, tumbo na miguu kama dalili mojawapo ya ugonjwa wa figo. Unaweza kupata shida ya kukosa au kupungua sana kwa kiasi cha mkojo ambacho unakojoa kwa siku. Uchovu wa mwili, unaweza ukapata uchovu wa mwili kupita kiasi. Maumivu ya kifua pia yanaweza kutokea, ambapo mara nyingi huambatana na shida ya kupata shida ya kupumua. Kuwashwa kwa mwili, unaweza kupata pia shida ya mwili kuwasha, mwili kupata michubuko kwa urahisi. Lakini je, wajua kudhibiti presha yako pia huweza kusaidia katika kuboresha afya ya figo? Ukidhibiti presha pia inaweza kukusaidia pia katika afya ya figo. Na kama nilivyosema, mgonjwa wa figo huweza kupata shida ya kuvimba maeneo mbalimbali ya mwili kama vile nilivyosema miguu, mikono, uso au macho. Hivyo basi, ukiona dalili kama hii, ni vizuri kufanya vipimo kujua nini kinakusumbua zaidi. Lakini pia kumbuka, dondoo muhimu za kudhibiti presha yako zinaweza kusaidia kuwa na afya bora ya figo. Mgonjwa anaweza kupata shida ya kuhisi kizunguzungu na hali ya kutapika kila mara. Mgonjwa anaweza kupata shida ya kukosa usingizi pamoja na mwili kuchoka kupita kawaida. Mgonjwa anaweza kupata shida ya kukakamaa misuli, ambapo kitaalam tunasema muscle cramps. Mgonjwa anaweza kupata shida ya kukosa hamu ya kula, kuhisi kichefuchefu pamoja na kutapika. Mgonjwa anaweza kuhisi mkojo kila mara, hasa nyakati za usiku. Lakini pia kwa baadhi ya watu unaweza kukojoa mkojo ambao umechanganyika na damu. Hii pia inaweza kuwa ni kiashiria mojawapo kwamba kwenye figo kuna tatizo. Mgonjwa anaweza kupata maumivu ya viungo, misuli pamoja na jointi. Pia tafiti zinaonyesha kwamba wagonjwa wa figo huweza kupata shida ya kukosa hedhi kama ni mwanamke. Hii inaweza kutokea pia kwao. Ugonjwa wa figo pia huweza kusababisha shida ya kupoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa mwanaume. Hizi ni dalili ambazo wengi hawazizungumzii na wengi wao hawazijui kwamba zinaweza zikalandana moja kwa moja na ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo huweza kusababisha mtu kuwa na matatizo ya presha pia, hasa presha ya kupanda. Ugonjwa wa figo unaweza kusababisha uwepo wa kiwango kikubwa sana cha potassium kwenye damu, na pia huweza kusababisha matatizo ya moyo kama vile moyo kuvimba na kadhalika. Unachotakiwa pia kujua ni kwamba ugonjwa wa figo una madhara mengi.
ikiwemo kusababisha kifo, hasa usipopata matibabu mapema na matibabu sahihi. Kupata na magonjwa ya moyo inaweza pia kuwa ni madhara ambayo yanatokana na ugonjwa wa figo, pamoja na hali ya kuwa na shinikizo la damu kuwa juu au pressure, mwili kuvimba sana, kupata miwasho na kadhalika. Vitu muhimu ambavyo unashauriwa kuzingatia kwa ajili ya afya ya figo. Hakikisha unakuwa mtu wa kufanya mazoezi mara kwa mara. Fanya mazoezi angalau kwa muda wa nusu saa kila siku. Epuka matumizi ya pombe kupita kiasi. Epuka uvutaji wa sigara au tumbaku. Dhibiti uzito wako wa mwili na epuka kuwa na uzito mkubwa. Epuka ulaji wa vyakula vya mafuta mengi, sukari nyingi au chumvi nyingi. Epuka vinywaji vyenye kiwango kikubwa cha caffeine kama vile kahawa na kadhalika. Dhibiti presha yako ya damu kama nilivyosema. Dhibiti sukari yako, lakini pia omba msaada kutoka kwa wataalam ikiwa una dalili yoyote au kiashiria chochote ambacho kinaonyesha una ugonjwa wa figo. Kama nilivyosema, dalili hizi hazitoshi kusema una ugonjwa wa figo. Vipimo pekee ndio njia ya kusaidia kugundua au kudiagnose ni tatizo gani linakusumbua, lakini hizo ni preview za kukuonyesha kwamba ni ishara kwamba wagonjwa wa figo wanaweza kupata dalili kama hizo. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite, tuwasiliane kupitia namba zinazopita kwenye screen yako hapo juu. Tunakukaribisha. Cheers.